Lakini kwa wakati huo mimi yale mambo mengine nilikuwa sitaki yatokee. Lakini kwa misukumo basi mimi nilitoka kule nikamfuata yule mchungaji mpaka pale kwangu, nikafika nikamwambia bana, hili swala limeisha.
Mhm.
Na uwe tayari kwa sadaka maalum na kwa wakati maalum.
Sawa.
Kitakapohitajika kitu chochote kile kwa huo muda, basi uwe tayari.
Sawa.
Yule mchungaji aliniambia sawa. Lakini aliponitega mgongo kuondoka, mimi niliona yule mchungaji kama vile ni bogus kabisa yani.
Sawa.
Maana anataka vitu ambavyo sijajua madhara yake yeye hajaangalia kiundani zaidi. Lakini mpaka kaamua kumtoa mzazi wake, basi nilijua tayari huyu yuko tayari kwa lolote lile.
Mm.
Basi mchungaji alivyoondoka, mimi nilimwita dada yangu nikamwambia, kama dada yangu mimi nimekusaidia kutoka kwenye hili janga, lakini hutaki kuelewa. Nikamwambia angalia sasa, huyu uchungaji tu anaanza kutoa familia yake.
Ndio.
Sasa wewe na mimi wewe nakusaidia, sio kwamba ndugu yangu wa damu,
Mm.
tumekutana tu kwenye chama cha uchawi,
Mhm.
lakini mimi nakusaidia wewe, lakini mtu mwenyewe usaidiki. Sasa yule kaamua kumtoa ndugu yake wa damu kabisa, mama yake mzazi, alileta picha hapa ya ndugu yake. Sasa hivyo nafikiri mabwana akisema nikutoe wewe, sijatoka na wewe tumbo moja, ulikuwa unijui, ndio kwa sikujui, tumekutana tu kwenye masuala ya uchawi. Aya, leo nikupeleke pale na familia yako hiyo. Nikamwambia mimi nilikuwa nimetafuta njia moja nzuri sana kukuepusha, ila siwezi kujua wewe adhabu yako ni ipi, sijui, nashindwa hata nikusaidie vipi, maana hata nikisema nikutoroshe hapa bado tu nitaambiwa nikutafute nikulete. Nilikaa sikio nikiwa napasua kichwa sana kwamba namsaidia vipi yule binti apate kuondoka. Basi ule usiku mimi niliondoka nikaenda kule. Ingia kule kuzimu, nienda kumwombea sana yule binti. Sana. Huwezi kuamini niliomba mpaka machozi. Hicho ni kitu ninachozungumza ni kweli ambacho nilimwombea yule binti mpaka ule mkubwa akanielewa. Akaniambia kwa sababu umeomba sana, basi mimi nitamwacha free. Na wewe pia utamwacha aende. Nilitoka kule nilikuwa siamini. Nilipofika pale sikumweleza dadangu kitu chochote kile. Ila tu alishangaa na muandalia andalia mizigo pale. Nikamwambia asubuhi wai meli, uingie Kigoma ukatafute maisha yako. Mtangazaji, hiyo ndio ilikuwa mara ya mwanzo na mwisho kuonana na yule binti. Sikuwahi kumuona tena. Sasa sijuagi alifika salama au alikufa.
Aha.
Yaani hapo ndo sikumuonaga tena.
Ni kama ndo mara yenu ya mwisho.
Yaani ndio kama mara ya mwisho, maana mimi nilienda tu kuomba kule, maana nilimwacha pale kwangu sikio nikaingia kule kuzimu. Mimi nikaa nimemwacha pale kwangu nikaenda kuzimu kumuomba kwa yule mkubwa, nikamwombea mwache tu yule binti aende na familia yake.
Yeah.
Na akanambia sawa, kwa sababu umekuja kuomba sana, muache aende. Na mimi pale kwangu ni kuondoka, nilimwandalia tu vitu kimya kimya, nikamwambia naomba uende kesho kawai meli asubuhi, uitafute Kigoma inafanana vipi, uende ukatafuta maisha yako.
Okay.
Kwa kweli sikuwahi kumuona tena.
Sawa.
Sasa sijuagi, maana sikutakaga hata kumfuatilia kabisa.
Mhm.
Basi siku alivyoondoka yule binti, kwanza nilifurahi sana. Nikaona tayari huyu ameondoka, Kuna mzigo fulani ambao kwangu umepungua.
Ndio.
Nami nitafanya mambo yangu kwa uhuru, nami nitafanya vitu vyangu kwa fee moja kubwa sana. Tulikaa ndani ya wiki, kiliitishwa kikao.
Kiliitishwa kikao?
Kiliitishwa kikao cha waganga na waganga.
Kiliitishwa na nani na kikao cha nini? Ah, sawa.
Japokuwa mimi nilikuwa ni mganga mkuu ambao nilikuwa naweza kwenda kusema sehemu.
Mm.
Lakini pia hata mimi kulikuwa kuna mganga mkuu yule bwana ambaye siku ile ambayo nimeenda kule kwake akaminiagiza.
Sawa.
Maana mara ya kwanza kabisa hata mimi nakuja kuingia kwenye mambo nilianzia kwa yule bwana.
Mhm.
Tuliitishwa na yule bwana kule. Tulifika tukakaa. Sosi na ajenda kubwa yule bwana alichotuambia kwamba kuna baadhi ya waganga sasa hivi tunafanya mambo bila kujituma.
Mm.
Na hasa hasa alinilenga mimi. Unajua nilimwangalia kwa asili yule bwana.
Ndio.
Nilitamani hata nipate nguvu mara mbili yake nimpa adhabu moja pale. Lakini sema tu hakujua nilichokuwa nikimwazia moyoni.
Mhm.
Akaniambia sasa hivi huduma nazozitoa ni chache sana kwa watu. Nafanya mambo kwa kulizika. Baadaye mimi nilinyosha mkono nikakulijibu swali lake lile aliyokuwa anauliza pale. Nikamwambia sikiliza, kila mtu kapangiwa mamlaka yake.
Mm.
Na kila mtu ana sehemu zake za kutawala. Na kila mmoja anafanya kile anachokuwa kaagizwa. Sasa mimi siwezi nikakurupuka tu nikaenda nikafanya jambo ambalo liko kinyume na maagizo.
Mm.
Nikamwambia hata kwako wewe nilikuja, uliniagiza, nilienda kufanya vile. Akanambia hapana. Inafikia sehemu unaingilia na sehemu nyingine unavuka mipaka unaingia kwenye himaya ambayo inakuwa haikuhusu mambo ambayo yanakuwa hayakuhusu wewe unaingilia. Nikamwambia hata kama pale panapohitajika kumpa mimi mtu msaada nampa.
Mhm.
Ilibidi aulize wale waganga wengine pale, akamwambia jamani, nyinyi kuna mtu unaweza kumpa mtu msaada, mtu ambaye tayari mnajua huyu kwetu ni mlengwa na tunahitaji awe katika himaya yetu, huwa tunafanya hivyo. Watu wote waliitikia kwa vichwa vyao kwa kutingisha kwamba hapana, haiwezekani. Kwa nini huyu anaingilia vitu ambavyo vinakuwa vimuhusu?
Mm.
Nikamwambia lakini hata hilo swala mimi nishaenda kumuomba kwa mkubwa kule, yule binti kaisha achiwa kaishaenda.
Mhm.
Yule bwana akasema vitu kama hivyo havitakiwi, na endapo mtafanya hivyo basi adhabu iliyoko mbele yetu ni kubwa sana.
Sawa.
Mimi moyoni nilisonya kimoyo moyo tu nikasema huyu mjinga anaongea nini? Mbona anaongea vitu ambavyo havieleweki? Na maana akatukusanya hapa watu kuja kuongea vitu kama hivyo. Bwana asiongee vitu vya maana kuja kutuongelea pumba.
Ndio.
Baadaye mimi ninyosha tena mkono kutaka kuuliza swali. Na bwana mmoja akawa amekaa pembeni yangu hapa akaniambia acha. Huyu jamaa huwa ni hatari sana. Mnaweza mkavurugana hapa sasa hivi. Nikamwambia yule bwana tushavurugana huyu mpaka tumeshaenda kupakua majivu. Akaniambia ni kawaida yake huyu, huwa anataka akitoa maagizo anapokuwa anakizungumza hapo watu tusikilize na tufanye kile anachokuwa anakizungumza yeye.
Mm.
Basi tuliachana na yule bwana pale. Baada ya kumaliza ule mkutano, tulianza safari ya kurudi nyumbani. Mimi nilikuwa na desturi moja.
Ndio.
Naweza nikatoka kwenye mkutano niko katika mazingira ya kupotea, niko katika mazingira ya uchawi.
Mhm.
Lakini nitafika sehemu nitatua, nitataka nitembee kwa miguu.
Kawaida yani.
Kawaida. Na hiyo mtangazaji nilikuwa nikifanya mara kwa mara nipate kugundua niko wapi.
Ah, sawa.
Hiyo ndio ilikuwa shida yangu kubwa.
Okay.
Lakini ule mchezo nilikuwa nikiufanya, kumbe kuna mtu nyuma huwa ananifuata kila siku.
Kila siku.
Kila siku ananifuata kila hatua anayopiga. Na huyo mtu mwingine alikuwa ni nani? Yule bwana mdogo.
Mm.
Na maana yule bwana mdogo nimeanza kuwa anatembea naye muda mrefu sana, nyendo zangu nyingi sana amenifuatilia.
Mhm.
Sasa siku hiyo natembea nahisi nyuma kuna mtu. Ila nikigeuka yule mtu haonekani.
Ndio. Mhm.
Natembea tena. Ile ishara kwenye mwili inanipa kwamba nyuma kuna mtu anakufuata. Ila kama nikisema nikigeuka yule mtu simuoni. Baadaye nikasema huyu dawa yake ndogo, acha nikae nyuma yake.
Sawa.
Basi nilitoka mzee pale katika mazingira ya kutembea mazingira ya kawaida, nirudi katika ile umbile la uchawi, kama nitembee ndio nigeuke nirudi nikae nyuma yake.
Ile nimeingia kwenye uchawi na kuja kugeuka hivi yetu. Hivi unajua umeshakuona magari yanagongana uso kwa uso.
Eh, eh, eh.
Hicho ndio kilichotukuta sisi na yule bwana mdogo hewani.
Aha.
Nilijikuta nimegongana na yule bwana mdogo hewani pa, maana niligeuka kwa haraka sana.
Okay, okay.
Kwa hiyo tukajikuta hewani tumepigana pa.
Mm.
Alichokizungumza bwana mdogo, ina maana huoni njia? Nikamwambia kwani umepita njia nayo ni ya kwako? Akanambia mimi ni njia yangu napita kila siku hii. Nikamwambia njia unapita ni ya kwangu mimi. Na nashangaa wewe unaposema kwamba ni njia yako.
Mhm.
Nikamwambia kwa nini unanifuata? Akacheka. Akanambia ipo siku utakuja kujua mimi ni nani.
Mm.
Basi yule bwana mdogo alitoka pale. Na mimi nikasema ina maana huyu mpuuzi kumbe huwa ananifuata. Au huyu ndo mambo mengine anaenda anawaambia watu.
Mhm.
Yaani maswali nilikuwa nikijiuliza mimi mwenyewe, lakini majibu kwangu yakawa hayapo.
Mm. Mm.
Ibidi niendelee na safari yangu. Lakini safari sikutaka tena kuteremka chini. Kama nitembee nianze kujua mazingira ni yapi.
Eh.
Nilifuata tu barabara yangu ile, nilienda mpaka nyumbani kwangu. Nimefika tu nyumbani ndo nimekaa kwamba nianze kujitafakari mambo mengine nafanya vipi.
Ndio.
Kuna mama mmoja alikuja, alikuwa ni mjamzito, mimba imepitiliza siku.
Mm. Mimba?
Imepitiliza siku.
Yaani amezidi miezi 9.
Yamezidi miezi 9 yeye.
Sawa.
Nilipofika pale nikamwangalia. Yeye alijua kwamba akachezewa na watu.
Mhm. Sawa.
Labda kuna madawa aliruka. Nilipomwangalia, maana hata ile michezo mimi nilikuwa naijua.
Mm. Mm.
Nilipomwangalia, nikamwangalia vizuri, nikamwambia ulishaenda kuenda kufanya check up yoyote ile? Akaniambia hapana. Nikamwambia mimba yako ni ya mapacha. Nikamwambia wewe nenda, itafikia muda utajifungua tu.
Mhm.
Ananiambia lakini miezi imeshapitiliza. Nikamwambia sawa, wewe nenda tu, hivyo siku itafika utajifungua. Yule mama hakuamini kile nilichokuwa namwambia.
Okay.
Akanambia wewe ndio mganga tunayekutegemea hapa. Sasa unaponiambia kwamba niende tu nitakuja nijifungue, nikamwambia mama, naangalia hapa, wewe hakuna cha mkono wa mtu wala hakuna cha mkono wa nani.
Mm.
Ila kitu ninachokiona tu mimba yako wewe ni mapacha. Yule mama amini, mpaka nikaa nachukua yale manyanga na yarusha rusha yale makete na yarusha mpaka yanakudondoka miguuni mwake pale, vinadondoka vile vidude viwili vimeshikana.
Mhm.
Naambia unaviona hivi?
Eh.
Hivi ndio vinaonyesha mimba yako kwamba tumboni mwako umebeba watu kama hawa.
Mhm.
Na itafikia muda utajifungua tu, wewe nenda. Yule mama alitoka pale, lakini imani akawa hana.
Mm.
Alilazimisha nimpe hata dawa kidogo. Nikamwambia sasa nitakupa dawa gani sasa? Nikikupa dawa ikienda kukuzuru. Nikamwambia wewe nenda. Yule mama alitoka. Basi niliingia ndani kwamba nikae nipumzike hata dakika kadhaa, baadaye ndio niamke niendelee na shughuli zangu.
Eh.
Kumbuka wakati huo shughuli za mashamba zilikuwa zikiendelea wakati huo.
Okay.
Basi nilipumzika mle ndani. Nimefika majira ya usiku kwenye saa 2.
Mm.
Nikaamka. Nikatoka nje. Sikumkuta siku hiyo mfanyakazi wangu hata mmoja yuko pale. Nilikuwa nikiona kama hivyo najua kuna wameshajigawa.
Sawa.
Mwenye kwenda kufungia ng'ombe kaenda kufungia. Mwenye kwenda kulaba muda huo aliondoka akachelewa kwenda kuleta makuni ya kupikia ndio kaenda. Aliyeenda kuandaa chakula ndio hivyo. Basi mimi nilikaa pale nje nikisubiri hata mmoja wao afike.
Mm.
Alianza kufika yule bwana ambaye yule mwingine ambaye anapenda sana kuleta kuni za kukokea moto pale. Kuna moto ambao ulikuwa upendi kuzimika pale ikifika kuanzia ile saa 1.
Sawa.
Nikamuuliza mbona leo umechelewa sana? Akaniambia mkuu bana, nimeenda huko lakini pole la leo kweli kuni zilikuwa ni hamna, inaonekana watu waliokuja kusinya walikuwa ni wengi sana. Nikamwambia lakini kuna zile kuni ambazo tunaziandaa kila siku kila siku, na maana ukwenda kuchukua hata huko. Akanambia hata zile za kule tumeenda kule nimekuta bado ni mbichi. Kwa hata tungesema tuzilete hapo zingeweka moshi sana.
Sawa.
Nikamwambia basi mimi nitatoka sasa hivi. Tena kwenye kijiwe cha kahawa, maana ilikuwa sio mbali na pale nilipokuwa nikiishi.
Mhm.
Nikamwambia natoka, kama kuna mgeni atakuja mwambie nisubiri.
Mm.
Basi nilitoka mzee nikitembea taratibu. Nilikuwa na safari zangu za kwenda kwenye kijiwe cha kahawa.
Basi ndo nimekaribia kwenye kijiwe cha kahawa kwamba ndio yaani kama watu wachache tu.
Eh.
Nilisikia naguswa nyuma. Nakuja kugeuka hivi. Nakuta yule bwana kutoka kuzimu.
Aha.
Akanambia hutaki kukaa hapo sasa hivi. Nikasema lakini mbona watu kazi zao haziishi? Hapo kimoyo moyo kazi zao haziishi.
Mm.
Yaani nimetoka kufanya hili hata kunipumzisha tena hawataki. Wanataka tena nikafanye kazi gani sasa hivi? Basi nikamuuliza swali, kulikoni? Kuna nini tena?
Ndio.
Akaniambia rudi nyumbani. Kuna shida. Basi nilitoka kwa spidi. Nimekuja kufika nyumbani hakuna shida yoyote ile niliyoikuta pale.
Mhm.
Basi nikaanza kuita wale wafanyakazi wangu mmoja baada ya mwingine. Nikaita, nikaita, walikuwa ni watano. Ila ule watano akawa haonekani.
Mm.
Nikawauliza, huyu alienda kuleta hicho chakula, alienda ni wapi? Ni shamba lipi alienda? Akasema la kwenye majaruba. Basi moja kwa moja nikajua kama yule bwana kaja kunirudisha, basi yule kwenye jamaa kwenye majaruba atakuwa amepata shida.
Sawa.
Kweli nikaa nimeenda paka kule. Kufika bana nakuta yule bwana amepigwa na watu ambao hawajulikani.
Anapigwa?
Alipigwa na watu ambao wasiojulikana. Yaani watu walifika tu pale wakamvamia, wakampiga, wakampiga na kile alichochakula hicho kwa amekichimba pale wakawa wamechukua wameondoka nacho.
Sawa.
Unajua ni tukio ambalo nilienda kulifanya kwa wale mabwana mpaka wale hii sitaweza kulisahau.
Mhm.
Nilifika pale nikamwangalia yule bwana nikawa basi nikamfutafuta pale. Maana nilikuwa nimekuja na wale wengine nikamwambia mbebeni, wakawa wamembeba. Tukawa tumeondoka naye. Nikafika nyumbani nikamtazama vizuri. Na dawa zikiwa pale zingine nikawa nimemwekea wekea. Nyingine nikampa za kunywa. Basi niwaambia wale wengine tu nyie andaeni mambo mazingira yakae sawa. Hii kazi nyingine niacheni mimi. Basi ile usiku nilitoka. Usiku wa saa 6 nilitoka kwenda kuwasaka wale mabwana walifanya ile tukio. Nilipofika manyumbani kwao, wengine walikuwa wamelala. Niliwatoa usiku usiku kwenye usingizi.
Mhm.
Peleka shambani kwangu. Walikuwa wako 6. Kuna shamba ambalo nilikuwa nikiliandaa. Bana wale mabwana niliwalimisha.
Ndio.
Kuanzia ule usiku walipiga jembe. Alafu asubuhi nilirudisha nyumba majumbani mwao vile vile. Hakuna cha kuwaruhusu wakanawe wala nini. Ili asubuhi wakiamka wajikute na yale matope na wajiulize kwamba ni kipi kilichofanyika.
Mm. Mm.
Huwezi amini ile swali niliwafanyisha wale mabwana ndani ya wiki nzima mpaka shamba lilipoisha. Siku ya saba wale mabwana walinifuata nyumbani wenyewe wenyewe kuja kuniomba samahani.
Wenyewe tu.
Kwa sababu ogopa mtu anatoka kulima, anatope, ana nini, anakuja kuamka asubuhi kitandani kwake amelala kaoga, lakini anakuja kushtuka kwa asubuhi ni mtu ambaye anatope kwenye miguu.
Ni mchafu.
Ni mchafu vibaya mno.
Amechafuka. Ehe.
Wale mabwana siku walikuja anakwambia, bana mzee, tunaomba utusamehe. Tulifanya vile ajili ya njaa. Nikamwambia lakini mimi hapa nipo ni mganga ndio, wengi wananiogopa, wengine ndio kama hivyo. Mlikuwa wapi kuja kuomba kwa hali ya kawaida tu? Ah bana, sifa zako tulizisikia bana kwa wale watu bana, wakasema wewe bana hutaki kuombwa, ni labda tukuibie, kwamba wewe ukiomba mtu akiomba kitu chako akienda kula lazima azulike. Nikamwambia hapana, mimi sipo hivyo. Watu wangapi hapo wanakuja kwangu wanaomba ninawapa. Ningekuwa ni mtu mbaya ningewasaidia watu huko mpaka mashuleni, napeleka kila siku vyakula. Mbona wanafunzi wanakuja hapa kila siku eh? Mpaka kuna mashamba mengine nishateua ni ya wanafunzi tu.
Mm.
Nikamwambia sasa ili niwasamee mpaka mtakapomaliza kupanda.
Wale bwana mpaka waliangua vilio.
Aha.
Ah, mzee hatutaweza. Nikamwambia hapana. Yaani mpaka siku nikimaliza kupanda hivi basi ndio roho yangu italizika.
Mm.
Mhakikishe mmepanda, mmemaliza, basi mimi nitawaacha free. Na hata hicho chakula kikikomaa, hata pia nyie nitawaita mje mvune na nyie mvune vingine mpeleke majumbani mwenu. Kwa kweli kitu kama hicho wale mabwana walitaka kukataa, ila baada ya kuambia kwamba hata kuvuna wao watakuja washiriki, niliona wameanza kusogea karibu.
Mm. Eh. Aha.
Basi wakawa ni wenyewe tu wanakuja, bana mzee usituje kutufuata usiku, utakuja si wenyewe tu.
Watajileta yani.
Wanajileta wenyewe. Kwa hiyo saa 12 wameshafika pale.
Sawa.
Mzee twende tukapande. Basi yoe ile hofu ilivyokuwa inawaingia.
Kwa hiyo ni hofu. Ah, sawa.
Basi walifanya hivyo, lakini mmoja kwa sababu sifa zangu alikuwa anazijua,
Mm.
akaniambia mzee, unajua maisha tunaishi sisi ni magumu. Na tukiwa na watu kama nyinyi mwenye uwezo kama nyinyi waganga tunawategemea kwenye hiki kijiji, kuna baadhi ya mambo mnatakuwa tuambie na mtusaidie. Mimi moyoni nikasema ungekuwa unajua wewe, hata usingekuwa ile ombi unataka kulitoa hapa kwangu usingeliomba.
Ndio.
Ila kwa sababu unataka kuomba, sawa omba, mimi siwezi nikakuzuia maana ni kazi yangu hii.
Eh.
Nisije nikakuzuia alafu mwisho wa siku mimi nikaje nikute cha kunikuta hapa kwa sababu ya wewe mpumbavu kama wewe mmoja tu. Kwa hiyo cha kufanya wewe uliza basi kimoyo moyo.
Sawa.
Basi yule bwana akanambia, bana mzee, mimi nachotaka na mimi niwe kama wewe. Lakini mimi sihitaji uganga.
Mm.
Mimi nahitaji niwe na mashamba mengi hapa kijijini, niwe ni mtu wa watu wao wananiogopa, na mimi niwe na mashamba, niwe na ng'ombe, niwe na mifugo mingi.
Mhm.
Unajua vijijini wengi wanaogopeka kwa utajiri wa mifugo.
Mifugo. Mm.
Mtu bila mifugo kule kijijini mtu hajawa tajiri.
Sawa.
Mtu anataka awe na mashamba mengi. Ni vitu ambavyo nilikuwa nikiona vingi sana wengi walikuwa wakipigania. Mtu anapigania mashamba, mifugo.
Mm.
Kwamba analima sana, vyakula kwake vinaiva vingi, ng'ombe anao wengi, mbuzi ndio usiseme.
Mm, mm, mm.
Nikamwambiaje, ukitaka kitu kama hicho unataka ufuge kama kufuga tu. Wewe fuga basi. Akanambia lakini hakuna kadiri chochote naweza nikikifanya hapa katikati, labda hata dawa hivi nini. Nikamwambia ukihitaji kushika dawa unatakiwa ushike dawa kweli kweli.
Sawa.
Na kama unahitaji dawa ya kuwa tajiri tofauti na hivyo unavyovitaka pia inawezekana.
Mm, mm, mm.
Akanambia sasa mimi nina mke na mtoto mmoja tu. Nami nahitaji niwe na mashamba mengi, niwe na mifugo mingi.
Sawa.
Mimi jibu ndio mjibu yule bwana, nikamwambia nenda, siku ukiwa tayari utakuja.
Mm. Okay.
Yule bwana aliondoka. Kesho yake akarudi peke yake. Nikamuuliza na wenzako? Ah, wamepitiliza shambani. Nikamwambia kwa hiyo uende shambani?
Ndio.
Akanambia hapana. Mimi lengo langu limekuja ni lile lile, nalitaka unisaidie kile nilichokuomba.
Mm.
Ngoja nilimuonea huruma yule bwana. Nikaona kwamba huyu anataka kuingia ni kubaya. Nikamwambia sasa sikiliza.
Aha.
Mimi nitakukopesha lakini baadaye utalipa. Akanambia mzee, sio nilipe kwa kuua. Nikamwambia ah, huwezi kuua, mimi nakukopesha baadaye utalipa. Akaambia unanikopesha nini? Nikamwambia kesho nenda utakuja ukute mtaji niliokuandalia nikukopeshe. Alafu baadaye utakuja urudishe.
Ndio.
Basi akawa ameondoka. Kesho yake akawa karudi. Alikuta nimeshamwandalia mifugo. Kwa nimemwandalia mbuzi 4 na ng'ombe 4.
Ushamwandalia.
Nikamwambia sasa mimi nakukopesha hawa. Nenda kafuge.
Mm.
Ufuge hata miaka 5 unaijua wewe. Ila wakishazaana tu kila mmoja akizaa basi nirudishie wale wa kwangu.
Yeah. Aha.
Akanambia mzee, labda endapo wakiibiwa. Nikamwambia hawawezi kuibiwa. Basi yule bwana aliondoka na wale ng'ombe pale. Na mimi nilikaa siku hiyo, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nilitokea ujumbe kutoka kuzimu
Mm.
kama bwana, inahitajika damu. Kwa kweli safari hii hiyo damu pakwenda kuipata
Usikate. Yeah. Mm. Aha.
Kuna kijiji kilikuwepo, nadhani nilishakitaja mara nyingi sana.
Sawa.
Sana sana kwa maeneo ya kaburi moja kule. Nahitajika damu ya watoto wadogo. Unajua mtangazaji, hasa damu ya watoto wadogo mimi kidogo ilikuwa inaniumiza sana. Kuichukua na kutoa ile damu ya wale watoto kupeleka kuzimu. Maana kumbuka hata mimi zamani hapo nilikuwa na familia. Kwa hiyo kitu kama kile kilikuwa kikiniumiza sana.
Aha.
Basi tuliondoka siku kweli, tulikutana kule kuzimu waganga karibia wote. Tulipofika tu mimi nikaambiwa wewe usiende, kesho kuna mgeni anakuja kwako. Niliposikia jambo kama hilo nilishukuru sana.
Ndio.
Nilishukuru mno. Ilibidi ndudi nikikaa nisubiri yule mgeni anayekuja ni nani. Basi sikio nimekaa, huwezi amini. Kwangu wanakuja watu wa aina mbalimbali. Wanakuja wachungaji wa aina mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Alikuja mgeni ambaye sikuweza kuamini kwenye macho yangu.
Sawa.
Nilimtazama, nilimkaribisha kwenye kilingi. Alipokaa tu mimi nilijua kwamba huyu ni mgeni kutoka sehemu fulani, na wazifa wake kwenye hii nchi ni mkubwa tu na watu wanamheshimu sana. Alipofika pale akanambia, nimetumia gharama nyingi sana mpaka kufika hapo ulipo, na watu wengi sana wametoa sifa zako, kila wanapokuja hapa kwako lazima wafanikiwe. Nami nimekuja kwako hapa na shida moja tu. Nikamuuliza, shida gani unaitaka wewe? Maana hapo ulipo wewe unukii shida tena. Maana ni mtu ninayekuona una la masaa yote. Maana tangu umeanza kugombania hicho kiti mpaka wa leo ni watu wengi tu unawanyonya na faida nyingi unapata kupitia kwao. Ni kipi unachokitaka zaidi?
Sawa.
Akanambia kuna mbaya yupo katikati hapo, anataka kuleta ujinga. Kuna kitu nataka unifanyie ili huyo mbaya atakaposimama kuzungumza tu basi huwe ndio mwanzo wa kuporomoka. Nilimwambia hilo swala linawezekana, ni jepesi tu, tunaweza tukafanya hivyo. Na akanambia endapo nitafanikiwa ni zawadi kubwa sana nitarudisha kama shukrani kwako. Nilimwambia sawa. Nilimwambia sawa, nami nitafanya hivyo. Basi alinielekeza nami nikamwambia basi nitakuja kwenye hicho chumba ambacho mnakaa kufanyia mikutano. Basi kuna dawa pale nikaa nimemtengenezea. Baada ya kumaliza kumtengenezea akawa ameondoka. Alipoondoka tu anafika kwake ananikuta nishafika kwake siku nyingi sana. Namsubiri yeye. Alitaka kukimbia. Nikamwambia unakimbia nini? Wewe si umetaka msaada wangu mimi? Akaniambia, "Ha, wewe nimekuacha kule na hapo umefikeje?" Nikamwambia ndio hivyo ujue sasa. Si unataka nikusaidie? Huu ndio mwanzo wa msaada wangu. Nikamwambia twende unipeleke.
Sawa.
Tulienda paka ile eneo husika. Nilifika, nikafanya vimwanga vyangu pale, nikamwambia sasa akizungumza tu hapa huyu kuisha habari yake. Basi nikaa nimetoka mimi nimeondoka. Lakini yule jamaa anaona kama vile hakuwa na imani na kile nilichokuwa nikimwambia mimi kwamba labda kitakuja kiwe. Baada ya mwezi mmoja alikuja yeye mwenyewe.
Akaniambia bana, nimekubali. Kile ulichofanya ndivyo jinsi kilivyoenda vile vile.
Eh. Aha.
Akanambia lakini nahitaji iwe siri sana. Na hapa nimepajua mimi, basi nitakuja kila wakati. Nikamwambia na mimi inahitaji iwe siri sana. Na mimi nitakapokuhitaji wewe unatakiwa ufike kwangu kila wakati.
Eh. Mhm.
Akanambia nitafanya hivyo.
Ndio.
Unajua kuna viongozi wengine waoneni tu, ni kiongozi amesimama na kuongoza, lakini mtupeni jicho mara mbili mbili. Mpaka kuja kusimama sehemu watu wanamkubali, jamani, 1 2 3 4 5. Ni mengi sana huwa wanayafanya na huwa ni siri ya watu tu. Watu tunaamua kufanya siri. Na ndio maana mimi sijataka kutaja majina, na ndio maana mimi sitaka kufanya vitu ambavyo kila mtu ajue kwamba nilimtaja fulani ni fulani. Hapana. Mimi nawafungua macho tu mpate kujua na mpate kuelewa, ili sije ikatokea siku likatokea jambo kwenu mkaanza kusema ah, hiki kinatokea hivi basi tufanye hivi. Hapana. Hebu simamieni imani yenu ilipo, fanyeni vile ambavyo imani yenu inakuwa inataka, ili mwisho wa siku msije mkaharibikiwa. Na mimi siwezi kuzungumza kwa kumtaja labda alikuwa ni fulani, na siwezi kuzungumza kwamba alikuwa ni mchungaji fulani, wala siwezi kuzungumza kwamba alikuwa ni msanii fulani. Kitu kama hiyo nilikataa. Hiyo yote kwa sababu ya usalama wangu mimi. Na ndio maana wengi wanapenda kujua nakaa wapi, wengi wanataka kujua mimi naishi wapi. Wengi wanataka paka niwafikishe ndani nilipo. Jamani, mimi nimeishi maisha ya tabu tangu nimefika. Ninashukuru sana wenye moyo wa kunisaidia, wengine wamenisaidia, nimetoka yale mazingira. Bado mazingira yangu nakuwa nakaa jamani kwa kuyaficha na yaficha kutokana na hofu. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akanipigia simu, simjui, na kweli ana shida kunisaidia, ndio atanisaidia, lakini anataka paka nimuelekeze anapokaa. Nakuwa na hofu jamani. Kumbukeni nimetoka kule kuja kwenye ulimwengu huu. Nanyi mmeamua kuwa ndugu zangu kunisaidia, basi naombeni tu mnisaidie kwa moyo mmoja. Sihitaji mambo mengine sana niyaweke wazi kama mnavyouliza kwenye maswali. Mengi nitajitahidi niyajibu kadri niwezavyo. Najua maswali yako mengi sana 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 sana. Nitajitahidi nijibu kadri niwezavyo mimi mwenyewe. Nitajitahidi sana. Na bado karibu najibu hao maswali na huku nawaelezea na mambo mengine yaliyopo mbele zaidi ambao mengine sikuweza kuyataja na mengine sikutaka kuyasimulia. Kwa sababu mengine nilikuwa na hofu nayo, naweza nikaliweka wazi alafu mwisho wa siku mtu akaja kunitafuta kwamba ah, huyu bwana kumbe alishatoka kule kuzimu afu amefika huku ndo mganga tuko tukimjua huyu. Mwisho wa siku anakuja kunifanyia jambo baya ambayo hata nyinyi mioyo yenu haitafurahia. Mimi naomba tumwambie kwa hivyo mpate kuelewa, mpate kujua kitu kama hicho, na nitajitahidi sana kuwafungua macho na kuwaelezea vitu vingi ambavyo mnakuwa hamvijui. Basi tulifanya hivyo na huyo mbunge, tulifanya hivyo hilo swala, na ilikuwa ni kawaida yake, alikuwa akija tunasaidiana, nampa anaenda, na mwisho wa siku hakuchoka kuja yeye mwenyewe tu, kuna mwingine naye alikuja.